Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu fala mudilla fala hadiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ama baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahudhui tunayokuja kuzungumzia siku ya leo ni hizi Muslim, kuishi Kiislamu, yani maisha yale ya moja kwa moja ya kuishi Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema. Kama ni kiigizo chema, tumuige ndani ya masaa yote 24. Kula kwako, kulala kwako, kuvaa kwako, vyote inabidi uvifanye kama alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaanza na zoezi zima la mapishi na mpaka chakula kinapakuliwa, tunakuja tunakula. Kwa hiyo tunataka tuangalie namna gani sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya wakati anakula. Sio unakula kula tu. Chakula baada ya kuandaliwa na mpishi jikoni, kinapoletwa kuna dua ambayo Mtume anasema chakula kinapoletwa pale inabidi wewe mletaji utasema Allahumma barik lana, wapokeaji watasema fima razaktana. Aidha wewe utasema Allahumma barik lana fima razaktana. Unisikilize, Allahumma barik lana fima razaktana. Chakula kimewekwa chini. Badala ya kuwekwa chini chakula, kwanza chakula hakina sifa ya kusubiri walaji. Yaani chakula kimefika pale, imefikia hatua tena chakula mnasubiri, kitu kipo. Chakula inabidi moja kwa moja kikishawekwa pale inabidi kiliwe, sio kisubiriwe walaji, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tunaendelea hapo. Chakula sio muhitaji, ila wewe mwenye kula ndio mwenye kuhitaji. Kwa hiyo chakula kikishafika hakiruhusiwi chakula watu wanamsubiri mtu. Hapana, kikifika chakula watu mwanze kula. Dua ya kula, wa kwanza kumega atasema bismillahi wa ala barakatullahi. Kila atakayemega chakula lazima useme bismillahi. Kwa bismillahi wa ala barakatullahi. Hiyo ni dua ya kula. Kuna baada ya kula kuna adhikari za kula. Adhikari ya kula utasema Allahumma lakal hamdu wa lakashukura. Allahumma lakal hamdu wa lakashukura. Hiyo ni adhikari ya kula, yani pindi unapokula kuna adhikari ambayo inabidi uifanye. Allahumma lakal hamdu wa lakashukura. Baada ya kumaliza kula kuna dua unasema alhamdulillahi alladhi wat'amana wasakana waja'alana minal muslimin. Baada ya kumaliza kula ile alhamdulillahi alladhi wat'amana wasakana waja'alana minal muslimin. Badala hapo unanyanyuka pale unaendelea kwenye shughuli zako zingine. Kwa hiyo leo tumezungumzia kuhusu swala zima la kula. Kesho tutaendelea, tunaenda hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Kesho tutatoka kwenye kula, tutaingia sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa support yenu inahitajika, na Muislamu unapoishi, ishi kwa dua aina mbalimbali, ishi kwenye maisha ya sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiishiishi tu, kila kitu kina taratibu zake, kila kitu kina taratibu zake. Kwa hiyo jitahidi uishi kama alivyoishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hayo ni mafunzo yetu ya leo kuhusu swala zima la kula. Kesho tutaendelea na mafunzo yetu kuhusu mambo ya kulala.
Ipi inahitajika Muislamu alale, ubavu gani ambao haufai kwenda kulalia, na ulalaji gani ambao ni haramu kwa Muislamu. Kwa hiyo upo ulalaji ambao kwa Muislamu ni haramu. Kwa hiyo kesho tutaendelea. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.